Yes, matumaini yangu mzima wa afya. Nadhani huu msiba ni wa wote na wote tunaendelea kuomboleza. Aliyepo mbele yako ni houseboy, mfanyakazi wa ndani wa Dida Shaibu ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi kipindi kizima cha Mashamsham. Tunaenda kupiga story na houseboy huyu tuone namna gani ambavyo alikuwa anaishi na madamu huyu, lakini ni vipi ambavyo alikuwa anamtreat kama houseboy. Brother yetu,
Naam.
pole sana na msiba.
Asante.
Umeshapoa.
Nimepoa.
Taarifa za msiba zilikukuta ukiwa wapi?
Taarifa mimi zilinikuta nikiwa nyumbani. Nilikuwa nyumbani. Kwa sababu niliagwa vizuri tu kwamba kwa sababu msiba umetokea tufanye ni jana jioni, kwamba ni asubuhi aliongea tu vizuri, niongea naye kwenye simu akasema bwana mimi naendelea vizuri tu. Kwa sababu bwana tunataka tuje hospitali na huyu mtoto wake huyu kwamba tuje.
Yule wa kike ambaye anamlinda sana.
Yule yupo huko, ndio nikasema basi dada tuje. Akasema nyinyi msisubutu kuja, mimi nitarudi mwenyewe na mtafurahi nikirudi, mtafurahia nikirudi. Na ni kweli tukajua bana atarudi huku tuna nini, tunafurahi. Lakini baadaye zinakuja story mchana nikaona hali haieleweki, nikapiga tena simu, dada mbona haufiki? Akasema bwana mimi nitarudi. Yaani ikapokea simu na mtu mwingine akasema bwana yupo huku ndani, wanampa baadhi ya maelekezo ili aweze kurudi. Umeona? Kwa hilo ndo swala zima lilivyokuwa kwa hiyo hali ilivyotukuta. Lakini pia mashaka yalianza kunijia mapema. Unajua mimi nimetokea kwetu Tanga. Ina Tanga kuna ishara ambazo huwa zinatuonesha kwamba leo kunaweza kuwa kuna kitu cha maajabu nyumbani. Mimi nilichokishangaa kwamba hawa njiwa ambao tumefuga walianza kulia, wanaingia sebuleni wanalia chui chui chui. Basi nikawa najua kabisa wanapiga kelele, tukajua kabisa basi leo nikamwambia bwana leo kunaweza kuwa kuna kitu kibaya.
Wanapiga kelele
Sasa mtoto ni mwoga yule, na mtoto unajua ni mmoja tu, na watoto unajua familia ambayo ina mtoto mmoja mnaweza unawaza nikimwambia hiki kitu anaweza kapata pressure naye kazimia ikawa shida, na hawa watoto wa mabosi tunahofia si wenyewe. Akaniambia bwana wewe unaongeaga hivyo hivyo, na mambo akamwambia kweli unaweza ukashangaa kitu kibaya leo kimetokea. Ndio jioni naanza kuzipata hizi taarifa.
kwamba amefariki.
Na taarifa si tulizipokea mapema kwa sababu walikuwa wanangoja kuna vitu wanadai waviweke vizuri, lakini tuseme msiba wenyewe ulitokea mapema kama kuanzia saa 10 hivi ilikuwa tayari imeshajulikana kwamba hayo, kwa sababu mpaka muda huu tunapiga simu tulikuwa tunaambiwa yupo sehemu fulani, yupo sehemu fulani. Hapo ndo mimi nikatoka hapa nyumbani kwenda hospitali nikakuta tayari yupo kule, kwamba ina maana wanamhudumia tu huduma za mwisho kwa ajili ya mwili waulete hapa nyumbani.
Labda kabla ya hapo kuna ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua mara kwa mara ambao unahisi labda umekuwa shinikizo kumpelekea mauti wake.
Dada kulingana na alivyokuwa mchangamfu, kuja kugundua na ugonjwa ilikuwa ni ngumu. Japo malazi, unajua kifo hakina, yani shida ya kifo kwamba kifo hakibishi hodi. Kifo kinamkuta yoyote ile. Kwa hiyo hatukujua kwamba ile mapema kwamba bwana anaumwa kitu fulani. Hatukuwa tujui, lakini kwa tuna bwana anasumbuliwa vibaya na ile kwamba ile mishtuko shtuko watu wakipiga kelele alikuwa mara nyingi hapendi. Kwa hiyo
Yes, kwa hiyo ina maana kwa uchangamfu wake hamkuweza kugundua kama anauma kitu chochote kabla,
ilikuwa ni ngumu kiukweli kwamba labda anaumwa ugonjwa fulani, ilikuwa ni ngumu dhahiri kujua kwamba ugonjwa anaosumbuliwa ni huu, lakini of course alikuwa tu mchangamfu muda wote. Yaani kwenye uchangamfu hilo ndo ambalo alikuwa linaziba wengi kujua kwamba anasumbuliwa na nini, lakini ugonjwa wenyewe uliokuwa unamsumbuliwa ni ugonjwa mkubwa, siwezi mimi kutaja, sina yani kwamba vigezo vya kihospitali kutoka nini, lakini ugonjwa ni mkubwa.
ambao alikuwepo anasumbuliwa miaka mingi.
Kikweli mimi nilikuwa naona anasumbuliwa mara nyingi, ndio maana nilikuwa naona kuna muda mara kazini atokei aendi pale Wasafi, lakini vitu kama hivyo. Kitu kikubwa kilichokuwa kinamsumbua ndio hivyo, ni afya yake tu, ambalo hilo gonjwa mimi siwezi kulitaja kwa sababu mimi ni mfanyakazi tu, nisije nikakatwa mshahara.
Vipi kwa upande wako, alikuwa ni mtu aina gani? Yaani Dida ukiamua ukiambiwa umzungumzie, unamzungumzia kwamba alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa ni mkarimu. Yale machambo ambayo mlikuwa mnaona kule mtandaoni sio ya uhalisia, na akiwa huku yupo numu. Alikuwa ni mtu tu wa kawaida, mcheshi, tukifika nyumbani tunacheka nini, hata hapa atacheza na mtoto wake, watapiga story na mimi nitapiga naye story. Safi, ataniacha na binti yake hapa, tunakaa vizuri tu, hamna shida yoyote, wala mie kufokafoka ile hamna.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu safi pisi tuseme, kwa sababu tulikuwa tumeshaongea kwamba kuna kipindi kitafika ataenda akanilipie mahali huko nyumbani, kwa nitaka nikaoe huko kijijini.
Yaani alikuwa amekuahidi kwamba unavyoenda kuoa yeye ataenda kugharamikia kila kitu kwenye mposa yako, mahali yako na kila kitu. Utaka kuoa kwa maana una makazi yako mengine, labda amekujengea nyumba, amefanya nini.
Amenijengea nyumba Sinza hapo. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kabisa kwamba nataka kuoa. Japo yeye alikuwa anasema bwana, mimi tutaenda nyumbani tukaongee na wazazi, binti wa kuoa ni naye mimi. Sasa sikujua kwamba ni binti gani, ila mimi nilikuwa nasema nataka bora nikaoa vijijini, wa huko mjini mimi watanishinda. Akasema hamna, mimi najua binti nimeshakuandalia mzuri, kwa hiyo sijui.
Kwa hiyo wewe labda ulikuwa na urafiki labda na binti yake, ule ukaribu kwamba si mtoto wa kike afu mtoto wa kiume, labda kuna bondi fulani ambao mlikuwa naye.
Tulikuwa na yani kwenye urafiki hapo tulikuwa na urafiki, naweza kusema tulikuwa na ule urafiki wa karibu. Yaani ule wa dada na kaka ukapitiliza sasa, ni ule wa ndani kabisa ndo tulikuwa nao mimi, kwa sababu mimi muda mwingi ndo nilikuwa nashinda naye hapa nyumbani. Atalala hapa kwenye masofa, tutagalagala wote, tutashinda hata hadi usiku wa manane, tupo tu wawili na tunaishi naye, naishi naye tu salama, wala siwezi kufanya kitu chochote kibaya, wala yeye hawezi kunifanya chochote. Hivyo dada akirudi tunampokea na yeye anafurahi, mwanangu ulikuwa unashinda naye salama? Namwambia ndio, nashinda naye salama bila shida yoyote.
Kwa hiyo alikuwa kama rafiki yako au alikuwa kama mpenzi wako?
Kiukweli alikuwa kama rafiki zaidi ya mpenzi. Yaani rafiki ambaye ndani yake ana upenzi.
Labda kwa maana ipi? Kwamba mlikuwa mnashare masuala mazima ya mahusiano, si ndio?
Ndio lazima kwenye kushare mahusiano tulikuwa tunashare, kwa sababu tulikuwa tunashare mahusiano kivipi, kwamba tuna uhusiano uliopo kati ya mimi na yeye. Huo ndo ambao uhusiano mkubwa tulikuwa tunaufanya. Ila kimapenzi zaidi siwezi kulizungumzia public, kwa sababu mwenyewe unajua dada jinsi gani mtoto alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo kwamba bwana huyu ndo labda alikuwa nani, hapana.
I mean, bosi wako amefariki, una mpango gani? Labda uondoke tu na wewe hapa nyumbani ukafanya maisha yako hayo mengine, au utaendelea kuwepo hapa hapo endelee kuwafariji siku ziendelee kwenda, au utaendelea kuwa mfanyakazi kama kawaida?
Atasema yeye mwanae, maana hapa tunakaa mtoto shemeji ambaye ndo mume wa yeye marehemu dada. Na kwa hiyo kama watasema niondoke nitaondoka, kama atasema nibaki nitabaki. Lakini mtoto wake jana kwa sababu muda mwingi hata saizi nimemtoa hapa kaenda huko, lakini muda mwingi anashinda na mimi. Kwa hiyo kama atasema
Tuseme wewe ndio mfariji wake kwenye hichi kipindi kigumu
mimi mfariji wake, kwa sababu naweza nikamfariji wakati wowote sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi ndo mfariji. Kama atakuwa tayari ni mfariji nitaendelea kumfariji. Kama watasema bwana uondoke hapa nyumbani nitaondoka, lakini mimi napenda kuendelea kukaa hapa kwa sababu mimi nampenda sana mtoto wake pia.
na una enjoy maisha ya hapa.
Na enjoy sana.
Watanzania wengi wanajiuliza kwa nini msiba huu umekuwa wa ghafla na ni mtu ambaye alikuwa anategemea, I mean, ni mtu ambaye alikuwa amechangamka muda wowote. Na wewe umetuambia kuna ugonjwa ambao alikuwa anaumwa na nini na nini na nini. Labda ni mara ngapi alikuwa analazwa? Yaani kulazwa ilikuwa ni mara kwa mara au hii tu imetokea ghafla, homa imemzidia na imempitia mazima?
Kwa ugonjwa huu tunaona wengi anaweza tu akalazwa wiki. Yaani tuseme huu ili gonjwa ili shida ya hili gonjwa ni moja tu, kwamba mtu tunaweza ukawa unaongea naye, kwa mfano naongea mimi na wewe saizi, baadaye nikizidiwa unasikia tu labda baada ya masaa matatu nimekufa. Tunaangalia hadi msanii mwingine aliyepita yule amekufa kwa huu ugonjwa ambao amekufa nao dada, kwamba alikuwa na yupo safarini ghafla hivyo akatulia, baada ya hapo kwa hata dada
Okay, unamzungumzia Marco.
Marco wa Zablon Singaze. Kwa hata dada yani alikuwa tu mzima, jioni imefika najisikia vibaya asubuhi, twende hospitali, ndio hivyo. Kwa hiyo huu bwana tunaweza tukasema kwamba huu ugonjwa sikuombei wewe wala nini ufe, japo maneno ya watu yamekuwa mengi, wa mitandao ina maneno mengi, huyu atasema kafara, huyu kafanya kafara hii, lakini hakuna kafara, hakuna mtu anayependa kumtoa binadamu mwenzake kafara. Kwa hiyo mipango ya Mungu mwanadamu pia hawezi kuipungua. Kwa hiyo mimi naweza tukasema dada amechukuliwa mbele ya mpango wa Mungu, kwa sababu tasnia sanaa zima ya tunaweza tukasema sanaa zima kiujumla, pamoja na waandishi wa habari, muziki, comedian Tanzania maarufu wote, Saizi wanamlilia Dida. Dida alikuwa anawapenda sana vijana. Alikuwa anakuja nao hata hapa nyumbani. Wanalala wiki. Oh, bwana nataka kipindi, anakuambia usijali. Wengi vijana wapo. Yaani wengine wameamka leo hii kwamba walivyosikia kuna msiba wamekuja kulala hapa. Wakiamini kwamba kesho akirudi wanaenda kufanya interview mchana. Lakini ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo cha msingi mimi na wewe, wewe mtazamaji, na wewe pia ni mwandishi, nyie pia mjiandae kwamba kwa safari ya kifo, kwa sababu na nyie pia mtakufa kulingana na habari mnazoziandika, na nyie jiandaeni pia kufa.
Kifo ni fumbo, na mara nyingi fumbo mtu akulifumbua ni yule ambaye anajiona ni mjinga. Kwa hiyo tuhakikishe tunatengeneza njia salama ya kufika mbinguni ili mwisho wa siku tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Binafsi nakupenda sana na nikutakia siku njema sana rafiki yangu. Bye bye.